Nikuambie kitu kizuri Muislam, siri. Nikuambieni kitu siri. Siku moja nyumbani, sikiliza kitu kizuri sana. Nyumbani iko IC, lakini ile IC ukiiwasha button haiwezi kuwasha, isapotiwe na remote. Tamam. Sasa siku moja naingia ndani, ishakuwa usiku, nataka kuwasha ile IC, haionekani, feni mbovu, madirisha hayafunguki, joto. Sasa ukifungua dirisha au ukitoka nje, mbu. Kwa hiyo kujipepea mpaka asubuhi, mpaka asubuhi, remote haionekani. Binua kitanda, angalia kule, angalia sebleni, mnasema tu wewe remote kaiweka wapi? Utakuwa umewachia watoto wanachezea hivi vitu kama hivi. Kesho naenda kazini, mama yake anamfuata mtoto mdogo, akamwambia njoo, wewe remote hujaiona? Remote naiona, iko wapi? Njoo kuoneshe. Kumbe pale kwenye dressing ya mama yake kuna vichupa vichupa, naye kaendesha endesha kama gari, afu akachukua kwa kichupa kimoja akaidumbukiza. Umeelewa? Tabu yote hii usiku, kumbe remote iko pale, tungefungua pale tu tungewasha, mambo yangeenda sawa. Sasa pale ndo kuna siri pale. Umeelewa vizuri? Maisha ni siri, na ninakuhakikishia wallahi, yani we kama baba huna siri, unasema yako na ya nje, yani we ni baba usiohitajika. Maisha ni siri. Wa muamala wenyewe wa benki wa Tigo Pesa siri, na vitu vizuri Allah kavificha ndani ya siri. Hata hela za msikiti ni siri, hujui zilipo. Watu wangezijua ziko pale, zingeondoka. Sasa mambo mazuri yote yamewekwa siri, na binadamu ana tabia ya kuyatafuta mambo mazuri. Si unaona hata uchumba ni siri. Ukianza kusema da, kuna mtoto mmoja wa Kiarabu hapo chini namfukuzia watu, kumbe mtaa huu kuna mtoto uoi, lazima watu wawahi. Mke wako ukianza kutoa siri, katika wanawake wanaocheka vizuri, mke wangu shekhe, sasa nikwambie mambo yake ya usiku kaka, siku mbili tatu mtu kasha kupindua, ndivyo sivyo? Kumbe huyu bwana kuna mambo hapa ndani. Ndio maana Mwenyezi Mungu ana siri zake mpaka mtume kamfichia. Wallahi, nenda katika Suratul Luqman, nitakutajia moja tu, wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu. Hiyo siri ya Mungu, hakuna anayejua tafia wapi. We kama ukiambiwa ukifika Mbagala tu wewe unakufa, usingeenda maisha yako Mbagala. Ungeambia shehe, leo kuna mhadhara Mbagala kule, twende, ambia salala, mimi nikifika tu kule nakufa. Siri. Sasa nitakupeni siri nyingine, siri ya kufanikiwa maisha yetu. Mwenyezi Mungu wallahi ameifisha katika sadaka, na hili ni gumu sana. Sadaka inaondosha maradhi, inaondosha ghadhab za Allah. Sadaka inaleta tulul umri, lakini sadaka mtu akitoa moja, Mungu anampa 10 mfano wake. Nakupa siri hii, mtizame mtu tabia yake kutoa toa. Yaani hata hapa mtizame jirani yake, unamjua tu ana tabia ya kutoa toa sana, afu angalia maisha yako na yake, hilo alipo kabisa. Wallahi hii ni siri na watu wengi hawaijui kabisa. Tunao Waislamu wengi kila kitu kafuata, ndevu anazo, kilemba anacho, kanzu anayo, sala tano, kablia baadia, mustaqim, humuoni kwenye sadaka. Tena wale wanaojiona Waislamu kweli kweli, wagumu, wakavu, hatari, angalia maisha yao. Alafu utamkuta mtu yuko kibradha meni meni, lakini hautaji mchango yeye mkono wa mbele. Angalia maisha yake. Yaani wewe unaikaa msikitini muda wote unamuomba msaada. Hii ni siri watu hawajajua. Tena siri hiyo si ndogo, kuna siri ya fungu la 10 la zaka. Waislamu wengi hawatoi zaka, wanajazana tu Maka huko, nalo ni jambo zuri. Wewe unaona siri ya zaka wewe? Haya, mtu mfano ana milioni 100, ukipiga haraka kwa haraka haraka, ukipiga hesabu kwa haraka haraka, utakuta zaka yake kama milioni ngapi? 2.5 hivi.
Kidogo tu ndo moja ya kumi, na hiyo kumi yenyewe inaanza kugawanywa mara 10 tena. Sasa mtu anayetoa sadaka na zaka, ndani yake kuna siri. Mtume anasema inna sadaqa, hakika ya sadaka, tajribul arzaq, inavuta riziki. Kile kibarua kilichoota nyasi, ile CV unaozunguka nayo haitiki. Mpango mzima ni sadaka. Nitakutajia sadaka nne tu basi. Sadaka ya mwanzo ni sadaka ya kulisha watu chakula. Sadaka ya pili ni kutoa chako kufadhilisha mambo ya kheri kabisa. Leo muombe Allah hivi, kwa sababu Allah anatoa ziada. Tunamwomba Allah kwa utukufu wa siku ya Ijumaa, kwa sababu ameweka siri katika sadaka. Sijui niseme au nyamaze, Waislamu, seme nisiseme? Wallahi nimesahau wiki iliyopita, sijui nilitoa shilingi ngapi, nimesahau. Lakini nilijiambia moyoni kile ninachokitoa nikisikilizie kwa haraka haraka. Wallahi nakwambia ni ukweli, Allah ni shahidi, nipo mahakama ya Mtume Muhammad. Sheikh, sijui nilitoa ngapi ile Ijumaa ile, mpaka leo nimepata milioni 10. Nilitoa kwa yakini ya hali, na leo nazidisha, na leo nazidisha. Wallahi nipo mahakama ya Mtume. Hatuelewi, wallahi hatuelewi Waislamu. Si kuna mtu mmoja kule Kiwalani kule ana tabia na darsa zangu siku 7 kule Kiwalani. Basi kuna bwana mmoja anapenda sana ile mihadhara, kila nikienda namuona kakaa. Basi mpaka tukaunda urafiki. Akaniambia, shekhe, hali yangu ngumu. Nikamwambia sikiliza sasa, kila tukija kuswali, anauza kahawa, kila tukija kuswali usiache kutoa hata shilingi 100, mpe Mungu hiyo shilingi 100 ndio uliojaliwa. Akawa kila darsa anatoa 500, akawa anatoa alfu alfu kila darsa, mpaka tukaingia Ramadhani. Wallahi sasa, na hichi kisa ni cha kweli, kwa sababu huyo alomfadhili kafa juzi bwana. Yule bwana tukazunguka, nikamwambia ukimaliza hii wiki Mungu atafanya jambo. Tukamaliza siku 7, anatoa sadaka alfu alfu, katoa 7,000. Ijumaa akamalizia 3,000, katoa 10,000. Akatokea mtu hamjui, akamwambia ustadhi njoo. Ujambo bwana? Si jambo. Nini? Ah, mimi nauza hapa markazi, nauza kashata kashata. Akamwambia bwana, tumeambiwa tutoe zaka. Sasa mimi naona wewe unaiswali unanifaa, nataka nitoe zaka yangu milioni 5 nikupe wewe. Asema kwanza miguu yote ikapata vibration pale pale. Wewe unaona mchezo. Yeye maisha yake laki hajai kushika. Akamwambia twende pale kwenye ATM ya Bakhresa pale nikakupe zile pesa. Ambia wakaenda mguu mosi mguu pili. Jamaa akaanza kudraw. Nyingine haikuwa nazo mfukoni, maki haizidi milioni. Akampa ya kwanza. Asema hii ndoto kweli? Akampa ya pili. Zilipofika milioni 3 akamwambia da, shehe wangu naona zitoshe, milioni 5 nyingi. Siku nyingine mwaka mwingine nikitoa nitakupa wewe. Akaambia aliponipa ile milioni 1 tu pale kwenyewe nilikuwa nataka kukimbia, sija akaniambia zilete. Akaja mbio spidi, Sheikh Usmani uko wapi? Uko wapi? Nikamwambia niko hapa. Akamwambia hesabu hela hizi, hesabu Sheikh, milioni 3. Nikamwambia umepata wapi? Ile sadaka nilokuwa nikitoa. Nikamwambia aisee, nimekupa dili sijakupa dili? Akaniambia hii dili. Nikamwambia Samia unanipa ngapi? Toa sadaka, we toa sadaka tu utaona.